Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kevin Sowax ambaye alikuwa ni mwanaume wake Hamisa Mobetto. Tunasema ni alikuwa kwa sababu kuna tetesi ya kwamba hawa wawili bwana wamekwisha achana, lakini kuna wengine ambao wanaamini kuwa mapenzi yao wameamua kuyaweka nje ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo manake wameona kuwa kuna faida kubwa za kuweka mambo yao nje ya mitandao ya kijamii kuliko kuweka ndani ya mitandao ya kijamii. Kuna wengine wanaamini hivyo, lakini kuna wengine ambao wanasema hawa watu wamesha achana, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Sasa hapa kuna hii picha ambayo Kevin Sowax ikaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story akiwa na bibi yake. Akiwa na bibi yake wanaoga kwenye sehemu kama mporomoko fulani hivi. By the way, kuna video ambazo akaweza pia kuziposti akiwa anaenda huko na nini. Ilikuwa ni kama ka trip fulani hivi wametoka yeye pamoja na bibi yake na watu wengine pia. Sasa hapa ukitazama walikuwa wakioga kwenye hayo maporomoko, wao wapo kwa chini, maji yanatoka kule yanatiririka, au sio? Kwa hiyo sasa wakawa wanaoga pale. Alafu ukimwangalia Kevin Sowax alivyomkumbatia bibi yake kwa upendo kabisa, lakini watu wametia mashaka na kusema kuwa inawezekana ikawa ni uchawi unafanyika, ambapo huyu hapa tu akaja akasema Kevin Sowax akiwa na bibi yake wanaoga. Huyu akaja akasema kama sio uchawi ni nini? Akaja akasema ziwa likilala kwenye ndoa maisha yanaendelea, lakini uume ukilala vikao kila siku. Akaja akasema hila waja mnawazaga nini jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba fanya unione nina dawa ya kufanya usimame bila kuchoka. Kwa sababu kwamba kwa kuwa maziwa yakilala uume haugomi kuingia, sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa ziwa na uume vinaendana, kwani anasema labda ulale msolo aka haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba dadeki nimecheka kweli. Yakaja akasema pia kwamba mtafutie shemeji suluhisho kama ana hiyo changamoto. Yakaja akasema kwamba babeki watu mna mawazo ya kijinga. So yakaja akasema ziwa likilala kwani kuna ubaya, hata pinzo zikilala yanaendelea. Yakaja akasema pia kwamba kwanza ningependa kumshukuru rais wetu kwa kunipa nafasi hii ya kucomment mpaka leo. Yakaja akasema kwamba mtu wa maana kabisa huyu Kevin Sowax. Yakaja akasema kwamba anaitwa Kicheche, ukipenda niite Kibenten, vitu vyako mbwa wewe. Yakaja akasema pia kwamba huyu sio shangazi bali ni bali kwamba huyo sio shangazi bali ni mkongwezi. Yakaja akasema kwamba somaga caption bwana, wacha kutumana ndugu wa watu gara wewe. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema wewe unavyoona caption inaendana na maudhui ya picha, nyie ndo mna date mademo wenye marafiki wa kiume. Yakaja akasema bibi zetu wanatuitaga sisi waume zao. Jamaa yuko sahihi kabisa, maana anaoga na mkewe. Yakaja akasema pia kwamba sitaki jamani, kwa sababu kwamba utajiri una siri kubwa mno. Anasema kwamba umewaza kama mimi aisee. Yakaja akasema siri ya mafanikio ni ngumu kuliko mafanikio yenyewe. Yakaja akasema umeona, kwa hiyo watu wanahisi kuwa jamaa labda kuna mengine ambayo yanaendelea kati yake pamoja na bibi yake ili katika mafanikio yake. Unaona bwana. Do. Sasa leo wanasema tena siri ya mafanikio ni ngumu. Wakati huo huo alikuwa anasema kuwa jamaa hana pesa, ni DJ tu, ni kapuku na nini, ombaomba kama sisi. Yakaja akasema pia kwamba hizi hela zingine jamani watu wanatafuta kwa namna sio. Yakaja akasema kubabake masharti magumu nyie. Anasema kwamba hu mtu hu mtu. Anasema kwamba hu mtu hu mtu. Yakaja akasema kidogo cha halali kina raha yake jamani. Kidogo cha harari kina raha yake jamani. So hii hapa anahisi kuwa kuna masharti ambayo Kevin Sowax anayo ili kupata huo utajiri wake. Sijui ni yapi ambayo watu wanajiuliza kwa sababu hawayatamki, lakini wangeandika hapa mimi ningesoma kama alivyo.
Yakaja akasema bibi de la Renta anasema kwamba bibi Stones. Yakaja akasema kwamba hata mimi naogopa hivyo kwamba hata mimi naogaga hivyo na babu yangu. Okay. So yakaja akasema pia kwamba ongea ukweli, anasema hukumpa kweli babu. Kwa sababu kwamba ila dada yetu anajuaga kutuletea mashemeji kweli yani. Ila dada yetu anajuaga kutuletea kweli mashemeji. Sasa kwamba kuna jambo hapo, sio muongo, kwamba sio muogo wa kawaida huo. Akaja akasema pia kwamba bibi yangu eti aoge na kaka yangu patachimbika. Anasema kwamba alivyo mkorofi. Akaja akasema kwamba bongo wangehusisha na imani za kishirikina, lakini hapa wala. Yakaja akasema wahusishe mara ngapi, tayari wameshahusisha na imani za kishirikina. Yakaja akasema haya ni masharti ya mganga, sio yeye jamani. Yakaja akasema bibi ni mke, kwani shida iko wapi? Yakaja akasema kwa hiyo unaweza kuoga naye. Yakaja akasema kwamba ukiongea tu unapata laana. Ukiongea tu unapata laana. Yakaja akasema acha tupate laana. Yakaja akasema bibi ni mbavu. Yakaja akasema kwamba ila bibi atakuwa anaenda gym huyo, maana yuko fiti kabisa. Kwa sababu kwamba nimeshindwa cha kukomenti nini, wala staki laana mimi. Unaona bwana. So hapa anasema ni bora kukaa kimya kuliko kuandika kitu alafu mwisho wa siku ukapata laana. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba Luhu kwa kutupatia uwezo wa kuona picha kama hizi. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba chapati imeamka na chai. Chapati imeamka na chai. Yakaja akasema kuba baki masharti ni magumu sana humu tu humu tu. Yakaja akasema mbona unyama tu, kwani shida iko wapi? Yakaja akasema kaa ila waja mna moyo.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.